حبيبي يا طه الزين، قلبي مشتاق لك، امتى يطفي الحنين، امتى اروح إلك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillah, tunaendelea kukisoma kitabu kiitwacho Irshadul Ikhwan. Naam.
Arkanul Islam.
Hizi ni nguzo za Uislamu. Naam.
Wa arkanul Islam wa huwa al-inqiyadu adh-dhahir khamsatun.
Na nguzo za Uislamu, yani mambo matukufu zaidi ya Uislamu, faradhi tukufu zaidi za Uislamu, wa huwa al-inqiyadu adh-dhahiru, na Uislamu ni kukokotea taa kwenye kuwa wazi, ni kule kufuata kwa uwazi. Nguzo za Uislamu, faradhi tukufu zaidi katika Uislamu, khamsatun, ni tano. Naam.
Wa hiya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
Nazo ni kushuhudia, kukiri kwa ulimi, kuitakidi kwa moyo, kusadikisha kwa moyo, kuamini kwa moyo pamoja na kuridhia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Naam.
Wa maana ashhadu,
Na maana ya neno ashhadu, naam, yani ninajua, wa udh'inu, na ninairidhia.
ay a'lamu, wa ad'inu,
Pameandikwa kwenye kitabu wa adh'inu, na tuweke wa udh'inu, wa udh'inu, na ninaridhia kwa moyo. Naam.
An la ilaha ay la ma'buda bihaqqin illa Allah,
kwamba hapana Mola, yani hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ninajua na ninaridhia kwa moyo pamoja na kuitakidi, kwa sababu ni lazima kuitakidi, kuamini kwamba hapana Mungu, yani hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Naam.
Wa iqamu salah,
na kuimarisha kuswali na kuthibitisha kuswali, yani na kuziswali swala zote. Naam.
Ay ityanuha kamilatan ma'a mura'ati shurutiha wa arkaniha wajtinabi mubtilatiha,
kuimarisha kuswali, kuzithibitisha swala, yani kuziswali swala zote, ay ityanuha, yani kuzileta swala kamilatan, hali ya ukamilifu, kwa ukamilifu swala zote, maa muraati shurutiha, pamoja na kuchunga sharti zake, wa arkaniha, na nguzo zake. Kutoswali tu mtu bila kujua wakati kwanza, kasikia adhana anaingia tu kwenye swala, hachungi wakati umeingia haujaingia, kakuta msikiti anaswali tu, hachungi kwamba kweli kibla kiko sawa au hakipo sawa. Inatakiwa mtu achunge kwanza sharti za swala, sharti za kusuhi swala na sharti za kukubaliwa swala. Wa arkaniha, na nguzo zake azitekeleze vizuri, sio anafanya anavyotaka yeye. Wajtinabi mubitilatiha, na kujiepusha na venye kuibatilisha swala. Huko ndiyo kuimarisha kuswali, kuswali swala kwa ukamilifu. Naam.
Wa ita'u zakah,
na kutoa zaka. Naam.
Ay ita'uha limustahiqiha,
ay i'ta'uha, yani kuitoa zaka, lilmustahiqiha, kuwapa wenye kustahiki. Naam.
Wa saumu Ramadhan,
na kufunga Ramadhani. Na kwa tanbihi, na hili nimekutana nalo kwenye baadhi ya sehemu kama vile Singida, wengine wanajalia kwamba miongoni mwa njia za kupata mapato ya jumuiya au mapato ya kuendesha sehemu kupitia mambo ya mashehe na ya Waislamu ni njia ya zaka, kwamba zaka ikiletwa itumiwe hii zaka kwa ajili ya maslahi ya kama vile vyuo, madrasa, kujengwa barabara na mfano wa mambo hayo. Wao hawakuwa wanazungumzia barabara wa Singida, lakini walikuwa wanazungumzia mambo mengine ya kuendesha Uislamu kama vile madrasa, misikiti na mfano wa mambo hayo. Wakazungumza kwamba miongoni mwa njia za kupata uchumi ili kusaidia jambo lao ambalo wanalipanga ni zaka, na hili ni kosa. Haitakiwi zaka kujaliwa kwamba ni chumo la maslahi yenu au chumo la mambo mengine ambayo sio Njia katika njia za kupelekwa zaka. Zaka inatakiwa itolewe kwa ambao amewataja Mwenyezi Mungu tu. Wakikosekana hao, zaka inasafirishwa kupelekwa mji mwingine. Naam.
وصوم رمضان.
Na kufunga Ramadhani. Naam.
وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
Na kuikusudia Al-Kaaba kwa mwenye kuweza njia ya kuielekea Al-Kaaba. Mwenye kuweza kuenda kuhiji inamlazimikia kuhiji, na mwenye kuweza kwenda kufanya umra inamlazimikia kufanya umra. Kwa nini Sayyiduna al-Imamu Shafi'i akasema hija na umra ni faradhi? Kwa kutegemea riwaya katika riwaya za hadithi ambazo imetajwa ndani yake pia umra. Kwa hiyo ni lazima pia kufanya umra kama ambavyo ni lazima kutekeleza hija. Naam.
شروط الوضوء.
Hizi ni sharti za udhu. Naam.
شروط الوضوء خمسة:
Sharti za udhu ni tano. Naam.
الماء الطهور،
Maji yenye kuwa tahara, yenye kutoharishia chengine, na haya yatakuwa ni tahara yenye kutoharishia chengine kwa msimamo wa sheria, sio kwa unavyotaka wewe. Kwa hiyo ujifunze ni vipi atakuwa maji ni tahur, ni tahara, ninafaa kutoharishia. Naam.
والنقاء عن الحيض والنفاس،
Na kusafika, kuepukana na hedhi na nifasi. Kwa hiyo ambaye yupo kwenye hedhi au yupo kwenye nifasi, udhu hauingii kwake yeye, bali akitia udhu kwa kudai kwamba anatia udhu, huyu anapata dhambi. Ama kunawa tu kwa kukusudia kujisafisha tu, hiyo sio haramu, sio haramu, inasihi. Na kwenye kitabu imeandikwa wanafasi, tutaweka sawa, tutaweka kasra badala ya fatha, iwe wanifasi na nifasi. Kwa hiyo ili iwe ni udhu, iwe tayari ameshamaliza hedhi. Akimaliza hedhi hata kama hajakoga anaweza akatia udhu. Ama yupo kwenye hedhi, yani bado damu inatoka, ni haramu kwake yeye kutia udhu. Na hakuna udhu wa kinga ilhali wewe umo kwenye hedhi au kwenye nifasi, bali hao mashetani watakuja zaidi na zaidi kukuangamiza kwa sababu ya kutia udhu kwako hali ya kuwa upo kwenye hedhi au upo kwenye nifasi, kwa sababu mashaitani wanampenda mtu ambaye ni mwenye kuingia kwenye madhambi. Naam.
وعدم المانع،
Na kukosekana kizuizi, yani isiwe kwenye ngozi au sehemu inayotakiwa kufikisha maji pana kitu ambacho kinazuia kufika maji kwenye ugozi, kama vile super glue, rangi za nyumba na kadhalika. Naam.
وعدم ما يغير الماء،
Na ukosekanwaji wa ambacho kitayabadilisha maji, yani isije ikawa kwenye mkono kuna hina kwa mfano, au kuna piko, na ilhali akitia maji, maji yanachanganyika na hina, na kusudia hina ile ambayo haijakauka bado madude yake yapo, au piko ambayo haijakauka. Hapa itakuwa udhu hausii kwa sababu yale maji yanabadilika kwa sababu ya kile kitu, na utakisia juu ya hilo. Naam.
والعلم بفرضيته،
Na pia kwenye upande wa sabuni, sabuni ikiwa mtu kajipaka kwanza ndipo akapitisha maji, huyu udhu hausihi kwa sababu haya maji yanabadilika kwa sababu ya hii sabuni. Ama ikiwa akapitisha maji ndipo akatia sabuni, hapo haidhuru, inasihi ikiwa ni udhu na ikiwa ni josho pia. Naam.
والعلم بفرضيته.
Na kujua ufaradhi wa udhu, yani lau mtu anatia udhu lakini hajui kwamba ni faradhi, anatia tu udhu kidesturi na mfano wa hivyo, udhu wake hausihi. Naam.
فروض الوضوء.
Hizi ni faradhi za udhu. Naam.
فروض الوضوء ستة:
Faradhi za udhu ni sita. Naam.
النية،
Kunuia ndiyo faradhi ya kwanza. Kunuia ni kukusudia. Kwa hiyo sio lazima kutamka, ni kufanya kitu hali ya kuwa unakusudia kukifanya, sio kwa bahati mbaya. Sio unafanya hali ya kuwa mawazo yako yako mbali, itakuwa hujakusudia. Unafanya hali ya kuwa upo hadhir, moyo wako upo kwenye kujijua na kuhudhurisha kwamba wewe unafanya hicho kitu, huko ndio kunuia. Naam.
فيقول بقلبه عند غسل الوجه:
Basi atasema kwa moyo wake wakati wa kuosha uso. Wakati wa kuosha uso utasema kwa moyo wako, sio utasema kwa sauti, yani utakusudia kwa moyo wako. Naam.
نويت فرض الوضوء،
Nawaitu fardal wudhui, nimeikusudia faradhi ya udhu, yani nimekusudia kutekeleza faradhi ya udhu, nimekusudia kutekeleza udhu ambao ni faradhi kutekeleza. Naam.
أو نويت رفع الحدث.
Au atanuia nimekusudia kuondosha hadathi. Naam.
وغسل الوجه كله
Faradhi ya pili anaitaja na kukosha uso wote. Naam.
من منابت شعر الرأس إلى آخر الذقن،
Kuanzia mwanzo Kuanzia kwenye maoteo ya nywele za kichwa kwa mujibu wa desturi za watu, kuanzia maoteo ya nywele za kichwa juu ya paji la uso mpaka mwisho wa kidevu, yani chini yake kwenye huu mfupa mwisho wake, pamoja na taya. Kwa hiyo uso ni kukosha sehemu zote hizo, kuanzia maoteo ya nywele za kichwa mpaka chini ya kidevu, yani pamoja na kukosha huu mfupa wa kidevu wote mpaka chini yake, na kukosha huu mfupa wa taya wote mpaka pembeni, mpaka kufikia kwenye ndewe. Huu ndiyo mpaka wa uso. Kwa hiyo sehemu hizi za mbele ya sikio ambazo zipo baina ya jicho na sikio ni miongoni mwa sehemu za udhu, inamlazimikia mtu afikishe maji. Pia kwa tanbihi, sehemu ya mbele ya sikio ambayo ipo baina ya sikio kwa juu na paji la uso, hii sehemu ambayo wengine wanaitoa kwa kukata mkato wa afro, hii sehemu ni lazima kufikisha maji, yani ni miongoni mwa uso. Naam.
ومن الوتد إلى الوتد.
Na kuanzia watadi mpaka watadi. Watadi ni sehemu ya sikio ambayo ipo juu ya ndewe kwa pembeni kuelekea kwenye uso, kuanzia sikio mpaka sikio, pia kuanzia ndewe mpaka ndewe. Kwa upana huu ndio mpaka wa uso, mtu anatakiwa afikishe maji mpaka humo. Naam.
وغسل اليدين إلى المرفقين.
Na kukosha mikono miwili mpaka kwenye viuko viwili pamoja na viuko viwili, na kukosha mikono miwili pamoja na viuko viwili, visugudi viwili. Kwa hiyo unakosha kuanzia ncha za vidole na unakosha mpaka pamoja na visugudi viwili pia unavikosha mpaka mwisho wake. Sio kukosha tu baadhi ya visugudi, unakosha vyote, yani mpaka mwisho, iwe tayari umeshamaliza mkono wote na kisugudi chote, hapo ndio itakuwa tayari umeshatekeleza hii faradhi. Naam.
ومسح بعض الرأس.
Na kupakaza baadhi ya kichwa, yani kupakaza sehemu katika kichwa, ama ikiwa ni ngozi au nywele. Naam.
وغسل الرجلين مع الكعبين.
Na kukosha miguu miwili pamoja na fundo mbili. Naam.
وترتيب الأركان كما ذكرنا.
Na kuzipangilia nguzo kama tulivyozitaja. Naam.
مبطلات الوضوء.
Haya ni yenye kubatilisha udhu. Naam.
ومبطلاته
Na yenye kubatilisha udhu na vibatilishaji vyake. Naam.
خروج شيء من القبل أو الدبر،
Vibatilishaji vyake ni hivi: utokaji wa kitu kupitia tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Naam.
ريحا كان أو غيره.
Upepo kikiwa au chengine, yani ambacho kinatoka kupitia tupu ya mbele au ya nyuma, chochote kitakachokuwa, ikiwa ni mnyoo, ikiwa ni mdudu, ikiwa ni kijiwe, ikiwa ni pesa, ikiwa ni kinyesi, ikiwa ni mkojo, chochote kitakachotoka hicho kinautengua udhu, isipokuwa manii hayatengui udhu. Lakini mtu akitokwa na manii itamlazimikia akoge, na kwenye kukoga akifanya chenye kutengua udhu kama vile kukojoa kwanza au kugusa tupu ya mbele au ya nyuma kama ambavyo inatakiwa ili afikishe maji na mfano wa hivyo, akifanya chochote ambacho kinatengua udhu, udhu utatenguka kwa sababu hii, sio kwa sababu ya kutokwa na manii. Naam.
ولمس الرجل الأجنبية من غير حائل.
Na ugusaji wa mwanamme kumgusa wa kando, min ghairi hailin, basi na kizuizi. Mwanamme kumgusa mwanamke ambaye inafaa kumwoa, ikiwa ni mtoto wa mjomba, mtoto wa ami, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa shangazi na wengineo, udhu wake utatenguka. Naam. Mwanamme udhu utatenguka na mwanamke udhu wake utatenguka, ikiwa ni kwa makusudi au sio kwa makusudi. Naam.
وزوال العقل بجنون
Na uondokaji wa akili kwa uenda wazimu, akili ikiondoka kwa uenda wazimu au kwa jambo jengine, udhu utakuwa umetenguka. Naam.
أو نوم
Ikiwa umeondoka akili, imeondoka akili, imetenguka akili kwa uenda wazimu au kwa njia nyingine kama vile kulala kwa uenda wazimu au kulala, udhu umetenguka. Naam.
بلا تمكين للأليتين من الأرض ونحوها.
Ikiwa huko kulala ni bila ya uambatanizaji wa makalio mawili kunako ardhi na mfano wa ardhi, hapo ndiyo udhu utatenguka. Ama ikiwa huko kulala ni pamoja na kuambataniza makalio kwenye ardhi au sehemu nyingine kwa namna ambayo anajiamini na inaaminika Kwamba hatoweza kutoa upepo kwa namna alivyokaa na makalio alivyogusana na ardhi au mnyama aliyepanda au sehemu aliyokaa, haiwezekani kutokwa na upepo kidesturi. Udhu kwenye hali hiyo hautenguki hata kama amelala. Naam.
Au sakrin,
Au sukrin, au kulewa. Kwenye kitabu imeandikwa au sakrin, tuweke sawa, tuweke au sukrin au kulewa. Kwa hiyo ikiwa akili zimeondoka kwa kulewa, udhu pia unatenguka. Naam.
Wa masu farji al-adami bi batni al-kaff.
Na ugusaji wa tupu ya mwanadamu kwa tumbo ya kiganja, kwa tumbo ya kiganja au tumbo za vidole, kugusa mwanamme tupu ya mwanamme mwenzake au tupu yake mwenyewe au tupu ya maharimu kupitia tumbo ya kiganja au tumbo za vidole, udhu umetenguka. Ama akimgusa ambaye ni maharimu au mwanamme mwenzake au kajigusa mwenyewe, lakini sio kwa tumbo za kiganja, sio kwa tumbo za vidole, udhu hautenguki. Hatuzungumzii ni halali au ni haramu, tunazungumzia kutenguka udhu na kutotenguka. Ama ikiwa amemgusa mwanamke ambaye ni wakando, inafaa kumuoa, ikiwa amemgusa kwa tumbo ya kiganja au amemgusa kwa tumbo ya kidole au kwa mgongo wa kiganja au kamgusa hata kama kwa ulimi, hata kama kwa pua, udhu utatenguka, itamlazimikia atie tena udhu. Naam.
Shurutu salah.
Hizi ni sharti za swala. Naam.
Wa shurutu salah,
Na sharti za swala ni hizi. Naam.
Dukhulu alwaqti yaqinan au dhannan,
Kuingia wakati, uingiaji wa wakati kwa yakini, yani kwa uhakika bila ya shaka, au dhannan, au kwa kudhania. Hii au dhannan makusudio ni ikiwa umefanya ijtihadi, sio umesikia adhana tu unaenda kuswali eti wewe umedhania kwamba wakati ushaingia swala yako haiswihi. Kudhania sio hivyo. Kudhania mahala pake ni ikiwa umefanya ijtihadi. Umefanya ijtihadi kwa mfano kwa upande wa kuangalia nyota, kwa mfano umefanya ijtihadi kwa mfano kwenye upande wa kukisia kutokana na ulivyozoea, ukifanya kazi fulani mpaka ukimaliza wakati fulani ushaingia, na mfano wa hivyo, ndio ijtihadi yako imeenda hivyo. Wakati huo ndio itaswihi swala yako, yani tayari utahesabiwa umeitekeleza hii sharti, unaweza ukaingia kwenye swala. Ama hujachunga we wakati umesikia tu adhana ya alfajiri kwa mfano, ukaenda tu kuswali hujachunga chochote, swala itakuwa haiswihi. Naam.
Wastiqbalu alqibla,
Na uelekeaji wa kibla, wastiqbalu alqibla, na uelekeaji wa kibla, kuelekea kibla. Kibla ni alkaaba, sio kuelekea mihrabu ya msikiti. Kwa hiyo lau umeenda kwenye msikiti ukaelekea mihrabu ya msikiti, halafu ikawa mihrabu hiyo imekosewa au haijakosewa, wewe hujafanya ijtihadi kwanza ukajua kwamba imepatiwa au imekosewa ili uelekee kwa usawa, swala yako haisihi ikiwa utapatia kuelekea kibla kweli au hutopatia. Kwa hiyo kuelekea kibla sio kuelekea kwenye mihrabu ya msikiti, ni kulielekea Alkaaba. Ikiwa kibla kimekosewa, wewe hutakiwa ufuate msikiti, unatakiwa uelekee Alkaaba kama ambavyo inatakiwa kuelekea Alkaaba, so ufuate mihrabu. Na hili hapana budi kufanya ijtihadi kwanza, na mtihani misikiti mingi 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 sana vibla vyake vimekosewa, mihrab zake zimeelekea pembeni kidogo kuliko ubale wa kibla. Hususan vibla vingi vimekosewa kwa upande wa kwamba kibla chake kimeelekea upande wa Misri, hakijaelekea upande wa Makka. Yani kiasi ya kwamba unakuta baadhi ya misikiti vibla vyake vilipoelekea hata havijaelekea Makka, acha kuwa havijaelekea Alkaaba tu, hata kuelekea Makka havijaelekea, kwa namna ambayo lau kwamba mtu akielekea ubali wa kushoto akazidi zidi kidogo ubali wa kushoto, akapindapinda kidogo ubali wa kushoto, sio kukaa sawa sawa, ndo anakuwa ameelekea kibla. Lakini hilo unatakiwa kwanza ulifanyie ijtihadi, na watu wengi kufanya ijtihadi kwao ni kwa kutumia dira, yani hii ambayo inafahamisha kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Mara nyingi ukiiweka inakuelekeza kaskazini ni wapi, ukiiweka sawa inakuelekeza kaskazini ni wapi. Na watu walivyo wanachukulia kwamba hii ndiyo ya kufahamisha kibla. Kwa hiyo mtu akiiweka, na kwenye miswala pia mtihani inawekwa, mtu akiiweka akaona imeelekea kaskazini, anaelekea huko huko kaskazini.
Kibla, yani kwa mnasaba wa Tanzania, kibla hakijaelekea moja kwa moja kaskazini, yani unazidi kidogo kwa upande wa kushoto, kidogo unazidi. Kwa hiyo ile dira haifuatwi, unatakiwa uangalie kwa ramani mathalan, au kwa njia nyingine kama vile kwa mepu. Na alhamdulillah hayo mambo ni rahisi sasa hivi kuangalia na kujua kibla kwa mepu ni rahisi mno, mpaka kwenye nyumba ambayo ulipo unaweza ukajua kibla chake ni vipi na ugeuke kiasi gani kupitia hizi mepu na mfano wa hivyo. Kwa hiyo mtu hatumie njia kama hizi mepu mathalan au njia nyingine, sio kutumia dira. Dira haifahamishi kibla, dira inafahamisha pande za dunia. Kwa hiyo haitoshi mtu kufuata dira na swala yake haitosihi lau kwamba anafuata dira tu. Naam.
وستر العورة من السرة إلى الركبة للرجل والأمة.
Wasatru al-aura, na usitiriji wa uchi, minasurrati ila rukbati lirrajuli, kuanzia kitovu mpaka magoti kwa mnasaba wa mwanamme, kwa mwanamme, wal amati, na kijakazi, yani mtumwa, sio mfanyakazi, mtumwa, na watumwa hawapatikani kwa hivi sasa. Naam.
وجميع البدن للحرة سوى الوجه والكفين.
Na mwili wote kwa mwenye kuwa huru, yani mwanamke ambaye yuko huru, sio mtumwa. Hata kama unafanya kazi wewe si mtumwa. Si walwaji walkafaini, isipokuwa uso na viganja viwili. Na kwa tanbihi, wafanyakazi wa kwenye ndege, mtu asije akajidhania kwamba yeye ana hukumu ya mtumwa, kwa hiyo ana haki ya kukaa kama mwanamume. Hana hukumu hiyo, huyo atahesabiwa ni muhuni. Pia ambaye anafanya kazi benki au askari au kazi yoyote ile ambayo anafanya, hana hukumu ya mtumwa. Ingekuwa na hukumu ya mtumwa ingefaa hata kuingiliwa pia. Kwa hiyo huyu hana hukumu yoyote katika hukumu za mtumwa, sivyo ingefaa kuingiliwa, ingefaa hata kuuzwa na mengineyo yangelifaa. Kwa hiyo mtu anajua, lakini baadhi ya kati tuseme anazirusha. So kama hajui kwamba yeye hana hukumu za mtumwa, anazirusha, anatafuta sababu ambayo anajua kwamba sio sababu, halafu anakaa uchi. Huyu anaingia kwenye dhambi ikiwa anafanya kazi kwenye ndege, ikiwa anafanya kazi gereji, kokote ambako anafanya kazi, inamlazimikia kusitiri mwili wake wote isipokuwa uso na viganja viwili. Na amesema na mwili wote kwa mwenye kuwa huru isipokuwa uso na viganja viwili. Uso na viganja viwili siyo uchi. Hata kama itakuwa kwenye baadhi ya hali ni lazima kusitiri kwenye baadhi ya hali, bado itabakia kwamba uso na viganja viwili haviitwi uchi. Naam, kwenye madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal wapo baadhi ya wanawazuoni waliosema kwamba uso ni uchi. Wako ambao wamesema hivyo, lakini hawa ambao waliosema hivyo ni katika wale ambao daraja yao ni annaqala mathalan, ni katika wale ambao daraja yao ipo chini kwa namna ambayo wale ambao wapo juu yao kielimu wamesema kinyume na wao. Kwa hiyo hata kwa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, kauli sahihi ambayo inafanywa kazi ni kwamba uso sio uchi. Kwa hiyo mtu asimtolee hukumu mwingine kwamba uso ni uchi, hata kama inaogopewa matamanio na mfano wa hivyo. Na jambo hilo kuogopewa fitna na mfano wa hivyo halijaanza katika zama zetu, limeanza katika zama za Mtume. Mpaka kwenye Sahih Bukhari hadithi zimetajwa, baadhi ya masahaba walikuwa wanachelewa kuingia msikitini ili wapate kukaa nyuma, na baadhi ya wanawake walikuwa wanakimbilia msikitini ili wakae mbele. Lengo na wale masahaba wa kiume walikuwa wakirukuu wanaangalia nyuma, wakirukuu wanatafuta nafasi ya kuangalia nyuma huku kuangalia wale wanawake waliopo huku. Pamoja na hivyo, Mtume hajawaambia wavae nikabu au mfano wa hivyo, kwa sababu uso sio uchi, na dalili juu ya hilo ni nyingi mno, lakini tunatosheka na hapo kwa sababu tunafupisha. Naam.
والطهارة عن الحدث.
Na kutoharika, kuepukana na hadath, mtu asiwe hana udhu na asiwe yupo kwenye janaba au hedhi au nifasi na mfano wa hivyo, bali awe yuko tohara. Naam.
والطهارة عن النجس في الثوب والبدن والمكان الصلاة.
Wataharatu anin najasi, na kutoharika kuepukana na najisi, usiwe na najisi, fi thaubi, katika nguo, walbadani, na mwili, wa makani salati, wa makani salati, wa makani salati, na mahala pa kuswalia. Mahala pa kuswalia ni pale ambapo panagusana na mwili wako au kivazi chako Au ulichokibeba. Hapo ndiyo mahala pa kusalia, pawe ni tahara, pasiwe na najisi, sivyo swala yako haitosihi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
الجذع حن القلب أن لو نظر من خير الأنام. امتى أراك قلبي هواك، روحي فداك خير الأنام. الجذع حن القلب أن لو نظر من خير الأنام.